Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'du. Bila shaka tumepata faida tangu katika kikao cha kwanza, tukaona faida ya elimu na umuhimu wake, na jambo la ndoa ni ibada, na ibada inahitaji elimu. Ibada yoyote utakapoifanya bila elimu, fahamu kuwa sehemu kubwa utaharibu kuliko sehemu utakayoitengeneza. Sasa kwa kuwa ndoa ni ibada, kuna haja kubwa sana ya kujifundisha maisha ya ndoa ili uweze kuishi vizuri na mkeo na uweze kuilea familia yako vizuri. Na mimi naamini ndugu yetu atalifuatilia jambo hili kwa ukaribu zaidi. Lakini pia tukapata faida katika kikao cha pili ambacho ni maneno yameelezwa, lakini mimi nimeona watu wengi tumefurahi na maneno, ila ni uhalisia wa maisha ya watu. Sasa tuishi na wanawake vizuri, kwa sababu wao pia wanahitaji huruma yetu, wanahitaji mapenzi yetu, ili wayafurahie maisha ya ndoa. Kwa hiyo tusiadharau maneno na tusiyaoni kama yalikuwa ni maneno ya kutufurahisha tu, lakini maneno yana mantiki kwamba watu waishi hivyo, ili tutengeneze familia bora. Mama afurahi kama ambavyo baba pia anatakiwa kufurahi, na watoto pia waifurahie nyumba yao. Mimi mchango wangu katika jambo hili la ndoa nitalielekeza katika sura mbili. Sura ya kwanza itawahusu wazazi na sura ya pili itawahusu vijana. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ndani ya Qur'an jambo la ndoa. Akasema subhanahu wa ta'ala, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Waozesheni wanaume wasiokuwa na wake na waozesheni wanawake wasiokuwa na waume, na wale wema katika watumwa wenu wa kiume na wale wajakazi wenu wa kike. Na ikiwa watu hawa ni mafakiri, basi Allah atawatajilisha kwa fadhila zake. Katika hii aya Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ameitaja na akaeleza maneno ya tafsiri za salaf Juu ya amri hii ya Allah tabaraka wa taala. Katika kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, raghabahumullah fi tazwij, Allah amewahimiza na kuwapambia, kuwapendekezea jambo la kuozesha, kuoa kwa wale wasiokuwa na wake, kuwaozesha wasiokuwa na wake na wasiokuwa na waume. Wa amara bihi al-ahrar wal-abid, akaliamrisha jambo la ndoa kwa waungwana na kwa watumwa. Hawa wote watakikana waoe. Kwa hiyo jambo la kuoa ni jambo lenye kheri kubwa na ni jambo lenye fadhila nyingi. Lakini pia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, iltamisul ghina fi nikah, tafuteni utajiri katika jambo la ndoa. Kwenye ndoa kuna utajiri, mkitaka utajiri oeni. Na dalili za wote hawa ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, ikiwa hawa wanaooa watakuwa ni mafakiri, watu wasiokuwa na hali nzuri ya kiuchumi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawatajirisha kwa fadhila zake. Kwa hivyo watu wasiogope jambo la kuoa, na wazazi wasiogope kuwaozesha vijana wao, na wazazi wa mabinti wasiogope kuwaozesha mabinti zao kwa vijana wasiokuwa na kazi maalum. Kwa sababu sasa hivi ukipeleka posa unaulizwa unafanya kazi gani? Kosa lako useme sina kazi. Ukiambia huna kazi, basi utamlisha nini? Kwani mimi nakula nini? Mbona mimi ninaishi kila siku? Sasa hivi na miaka 30 nimekuja kuoa kwako, unaniambia nitamlisha nini? Hii miaka 30 mimi nilikuwa nakula nini? Na mpaka sasa ninakula nini? Na ukikosea ukaona kwamba nikisema sina kazi itakuwa shida, ni machinga. Sawa. Huwezi kuangalia binti yangu asubuhi huko barabarani mpaka usiku. Hapana. Mtume katuelekeza sisi tuangalie dini na tabia ya mtu. Je, huyu mtu aliyekuja kuleta posa kwangu dini yake nzuri? Na dini ni matendo. Yale matendo yake ni sahihi? Sio dini kuitwa Abubakari, dini, yale matendo ya dini yapo. Amekuja kijana kuleta posa. Haya mwenzangu, unasoma wapi? Mimi sisomi. Kwa nini usomi? Maisha yamefanyaje maisha? Unaswalia wapi msikiti wako? Mimi msikiti wote tunaswali. Wewe uswali. Haiwezekani mtu akawa hana msikiti maalum. Wewe uswali. Sasa wewe inabidi ukawatafute wale wenzako ambao pia wanaswali mahala popote. Kwangu hapa hakuna binti wa kuoa. Si umeshaelewa vizuri? Kwa sababu haya ndio mambo ya msingi. Uliza dini kwanza ya mtu, alafu uliza tabia ya mtu. Japo sehemu kubwa ya tabia ni mpaka kuishi na mtu, lakini kuna wale watu wa karibu ambao wanawajua wale watu wanaokuja kuposa. Bwana, subiri nifuatilie kwanza taarifa zako. Mfuatilia, unamjua nani katika mashekhe? Kwa kweli mashekhe wa Shinyanga sina ninamjua, basi sina wa kumuuliza. Kwa hivyo wewe bwana katafute sehemu nyingine. Si kama mnanielewa vizuri. Lakini haya maswali hakuna. Kwa hiyo jambo la kuoa ni jambo la ibada, na kama ni jambo la ibada ni jambo lenye kheri. Tunawajibika kulijua vizuri, kuzijua haki zetu, kujua haki za wake zetu, Lakini tusiliogopeshe jambo la ndoa. Nukta ambayo ni malizie nasaha zangu kwenu, hili jambo la ndoa kama nilivyosema ni jambo la ibada. Siku zote Allah subhanahu wa ta'ala anapoliweka jambo katika ibada, maana yake lina manufaa na lina maslahi makubwa sana kwa mwanadamu. Kwa hivyo watu wasiogope kuoa kabisa, na wazazi wasiogope kuwaozesha mabinti zao na vijana wao. Na vijana tukiwaozesha mapema tunawasaidia kwa kiasi kikubwa mno kwa mazingira tunayoishi sasa hivi. Nyie mnayajua haya maisha, vijana wa kike na vijana wa kiume. Tuwaozesheni vijana wetu mapema. Lakini pia hata wale wenye fikra za kuongeza mke wa pili pia waondoe uoga kwamba hakuna tatizo katika hili jambo. Na wanawake ni wengi wanahitajika kunusuriwa. Zitembeleeni familia zetu, utaona watoto wetu wa kike ni wengi kuliko watoto wetu wa kiume. Sasa nyie mkikaa na mke mmoja mmoja, hawa watoto wetu wataolewa na nani? Kima cha chini kila mmoja awe na wake wawili. Hili jambo jambo zuri sana. Usije ukafikiria kwamba ati mke wako atakukubalia kirahisi, lakini ni kawaida, yani yale ni maumbile yake, lazima kuonee wivu. Asipokuonea wivu atakuwa anakupenda vipi? Kwa hiyo atakusugua sugua. Kukusugua sio maana yake hakupendi, ndio mapenzi yake yako hivyo. Wewe kazi yako ni kumbembeleza na kumletea zawadi mpaka anazoea. Si ndio mtoto akiachishwa ziwa anakuwa hivyo? Au mtoto akiachishwa ziwa huwa mnawachapa? Si mnanunulia na maziwa mengine, mnanunulia pia na zawadi, mnawabembeleza, au sivyo? Na mkeo mbembeleze kwa kumuongezea mke wa pili. Sijasema kwamba kijana aende akafikiri awe na fikra za mke wa pili, hapana. Wewe sasa hivi lazima ucheze na mke wako na mpate muda mzuri wa kucheza. Lakini mkikaa miaka 5 hujaongeza mke wa pili, hutaongeza mpaka utaota mvi kama mimi. La sivyo utaongeza kwa siri, umpeleke Nzega na ubakie Shinyanga, alafu utakuwa unaaga unakwenda dawa. Na hiyo itakuwa ni shida kwako. Raha ya mke hautakuwa nayo. Sasa tusioe kwa utaratibu huo. Baba mkwe usishtuke, haya ndo maisha yetu. Wewe una mke mmoja. Kwa hiyo usishtuke. Lazima tuwahimize vijana kwa hali zilivyo wawe na wake wawili. Mimi sishauri uende tatu, tatu nitakuwa na kichwa. Tatu atakiwa na kichwa uwe umetulia. Na nne pia vile vile ni hivyo hivyo. Na raha zake ziko tofauti. Lakini usikurupuke. Nenda polepole, ishi na mkeo kwa wema. Yale maisha aliyozungumza shekhe hapa ndio maisha ukaishi na mke wako. Hajui kupika akamsaidie. Mtafute mwanamke anayejua kupika akamfundishe, mlipe pesa. Si unataka chakula kizuri, unatafuta hoteli nzuri na bei yake itakuwa kubwa, utaenda kwa mama ntilie? Haiwezekani. Kwa hiyo ukitaka chakula kizuri nyumbani na mke wako ajue kupika vizuri. La mwisho niwahusie wanaume wenzangu kwamba hebu tupunguze ule utaratibu wa kujifanya kwamba hatupendi wake zetu wapendeze. Yaani kuna baadhi ya sifa za wanaume kwamba mimi mke wangu akikoga tu inatosha. Acha uongo. Hakuna mtu asiyependa mke aliyependeza. Mnunulie mkeo vipodozi. Sheikh amekutolea mifano ya nguo hapa. Hiyo ni midogo. Zipo sketi zinaishia kiunoni, ushaziona? Utazijua. Zipo. Zipo. Sasa kuna mavazi mkiwa akivaa chumbani utoki. Zamani tukisoma, shekhe mmoja atuelezea kisa cha bwana mmoja alikwenda kuoa mahala. Lakini yule bwana amezoea sana kukaa vijiweni, anakaa sana vijiweni. Baada ya kuoa tu, siku ya kwanza harusi imeisha, kijiweni. Wazee wakamwambia mzee, tumeoa jana tu. Sasa mshazoea bwana.
Siku ya kwanza kijiweni, siku ya pili ndio saba hiyo wanaita Waswahili, si unajua? Nyie masalafi hamna saba, nyie ni kuendelea tu. Na watu wanajua saba, ukiwa na mke wa kwanza kuna saba. Kwa mke wa kwanza hamna saba. Saba ni zile siku saba unazoishi na mke wa pili ambaye ni bikra. Utaishi naye siku saba kabla ya kuanza kugawa zamu. Baada ya siku saba ndio utaanza kugawa zamu kwa mke wa pili. Ndio maana ya saba. Sasa Waswahili wanajua saba, kijana kaoa leo anakaa saba, yeye anatawa na mkewe anatawa. Huu ni uzezeta. Haya maisha ya kijinga. Sasa yule kijana akaenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, binti akalalamika, mume wangu hakai nyumbani. Yule mama anayemsimamia akamwambia, hapana, ngoja nikuelekeze njia. Unatakiwa mume wako akija nyumbani akute chakula kiko tayari, maji ya kukoga yapo, wewe mwenyewe safisha nyumba yako, wewe mwenyewe kuwa msafi, alafu utaona mabadiliko. Wameishi hayo maisha, binti akaona abadilike. Siku hiyo kakoga vizuri mapema, kaandaa nyumba yake vizuri, kaandaa chai vizuri. Jamaa amerudi kuja kunywa chai nyumbani, kamkuta binti anang'aa, chumbani pamependeza, pananukia. Kanywa chai, mke akamwambia usitoke kwanza, kuna maji ya kukoga, hizi nguo ubadilisha hizi. Akaenda akakoga, kaja nguo zimenyooshwa vizuri, akavaa. Wakati yule bwana anashughulika na mambo ya kuvaa nguo, mke wake amekaa zake nje pale pembeni, anafanya shughuli zake za kufumafuma tu. Yule bwana alipotoka akamwangalia mkewe, akarudi ndani. Akakaa, akarudi tena, akamwangalia, akarudi ndani, akalala. Mwanamke akaja kumuuliza, mume wangu unaumwa? Ambia hata mimi mzima tu. Leo huendi? Leo siendi. Kuanzia pale hakutoka tena nyumbani. Hakutoka. Na ikawa ndio tiba ya yule bwana. Kumbe sisi wanaume ni mazezeta kwa wanawake. Hatujiwezi. Ukiona mtu ashinda msikitini arudi nyumbani, jua kuna matatizo. Sasa usiwe hivyo. Ukiona mke hakai sawa, mweleweshe. Siku hizi wanawake wengi hawajui kuelekeza mabinti zao haya mambo. Hayo ndio matatizo. Sasa wewe mwelekeze mkeo, mke wangu mimi napenda 1, 2, 3, 4, 5. Siku zingine msaidie. Shehe, tangu umeoa miaka 30 inakaribia kupita au 40 kidogo. Umewahi kumpaka wanja mkeo wewe? Haukumbuki. Hebu jaribuni hii. Ni vitu vidogo vidogo lakini vina athari kwa mwanamke, hasahau miaka. Atakuwa anawaza tu, alinipaka wanja mume wangu. Wewe ulishawahi kupaka wanja wewe? Amwambia mwenzake. Basi unapendwa kweli kweli. Na hayo ndio maisha ya wanawake. Sasa tuishi na hawa wanawake kwa kuwabembeleza. Tunafahamiana vizuri. Na kuomba ukawe baba bora na mume mwenye huruma, lakini wakwe pia wafurahi kupata mkwe ambaye ana mawazo mazuri ya kusaidia familia kunyooka. Mwisho, wazazi wenye mabinti wafanye mawazo. Mabinti kama hawasomi, wamekaa tu nyumbani au wameachika, watafuteni vijana waongeze mke wa pili, na wale ambao hawajaoa wapeni wake, na wala sio jambo la aibu, na ni sehemu katika dini. Na majomba zetu, kaka zetu wasiokuwa na wake, tuwasaidie wapate mahari waoe. Ikiwezekana changa wewe na ndugu zako wawili watatu mpate mahari, ndugu yenu aoe. Masuala ya riziki ni kazi ya Allah tabaraka wa taala, na atapata riziki na ataishi vizuri na mkewe. Jazakumullahu khaira. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.